Mama, mi nikuulize tu, umenichoka nianze kutoa siri kabisa, manake kifua changu kinavimba bure. Mtoto wako kwa namna anavyonigombeza, kwa yule mtoto ndo yule, sio ambaye sio baba yake huyu au huyu wa kiume. Hivi lakini kwa nini huwa unaniletea matatizo kila wakati? Kufahamu siri zangu sasa imekuwa ni shida. Unataka kunisumbua katika nyumba yangu. Nimekuacha uweze kuishi kwa utulivu, lakini bado kutwa kucha nyinyi ni kugombana kama vile ni watoto ambao mmefuatana, wakati wewe ni msichana wa kazi tu huku nyumbani. Eti Kibwaya, mimi kukuacha hapa nyumbani kwangu na kukuruhusu uweze kufanya kazi, sasa umeamua kunichukulia kama mpira wa kuchezea. Mimi tena nimekuja na malalamiko sasa, nagombezwa. Unanigombeza kwa sababu gani? Unanigombeza nimekosa nini? Badala ya kulipiga lile litoto lako ambalo kila wakati linapenda kunyanyua mdomo. Kwanza wale watoto hujawalea vizuri. Mwangalie kama ule wa kike anatanua mbawa kama kitu gani. Mimi nimekuja kukuuliza, unataka nimwage mchele niondoke au vipi? Sio kujua siri zako, kwa sababu mimi hizi siri hazinisaidii kitu chochote. Yaani natamani wakati mwingine nikimwona ule baba namwonea huruma, baba watu wanapita maskini kichwa anakuna, kumbe analisha watoto sio wa kwake. Kibwaya, siku kitaka nikunyonge, siku kitaka nitafune hayo masikio yakiwa hivyo hivyo mabichi, puruchu puruchu puruchu, ni siku uweze kufungua huo mdomo wako. Kibwaya, niahidi kwamba hutofungua huo mdomo wako, kwa sababu hizo siri ambazo utakazozitoa ndizo zitakazoharibu maisha yangu. Sina mahali pengine pa kwenda na uzee huu. Unaniona nimeshamalizia maisha yangu hapa, alafu sasa hivi unataka kuja kuharibu. Mimi nimeshakuambia kaa nyumbani kwangu na wala hata sikusumbui na kitu chochote, eh? Wewe na mtoto wangu mnagombania kitu gani? Sasa kama unataka nisitoe siri, mwambie huyo mtoto wako mimi hapa siondoki. Mambo ya kunitishia na kwenda kumuita ule kaka yake sijui wanataka kuja kuning'oa, mwambie mimi siondoki. Na tena waambie wakisubutu mimi. Eh? Wakisubutu nakwambia mimi siku hiyo. Nitamsubiri yule baba. Uzuri nishamjua yule baba akiwa, yani nitakaa getini mpaka nimuone yule baba, nimwambie ukweli. Nitatuma barua nakwambia, nitaambia kwanza barua ya nini? Nitaenda kwenye vyombo vya habari huko nikaseme. Sasa we nichanganye, mchezee. Mimi kichwa changu nunda eti. Nakwambia kichwa changu mimi chakacha chakacha. Badala ya kukaa na kufikiria kule ulikonipeleka kuna kitu chochote ambacho tumepata cha faida. Pesa yangu imeenda bure tu. Hizo karatasi mpaka sasa hivi hazijaonekana. Eh? Unakuja kuniambia habari za mtoto wangu. Mto huyo si mberika yako. Si mnaweza mkashindana kama mnavyoshindana. Mimi wala hata ugomvi siingilii. Ila mimi sitaki uje umwambie mtu kitu chochote. Hicho kibaki katika moyo wako kama kilivyo katika mioyo yangu kwa miaka hiyo iliyopita mpaka ulipokisikia wewe nikiwa naongea na rafiki yangu. Ah, hayo makaratasi yamekuwa magumu au mtu kayachukua tena katambia. Manake mama, unatuona sisi tumechambia makaratasi sana, yanakaa chooni makaratasi, magazeti yaliyoisha kusoma manini. Mamangu, au ukute mtu kashatumbukiza chooni. Si tuko hapa tunasubiri mganga akafanya kazi yake, lakini makaratasi hayaji. Alafu mama, kabla tujaongelea swala la mganga, maana hilo swala la mganga hilo swala refu kuliongelea mamangu. Mtoto wako jana yule wa kike kaleta bambucha nduchu nduchu, yule anaonekana kabisa yule mwanaume kazi hana. Manake namna alivyokuwa amekaa kama mjeledi, kaleta kibaka huko nyumbani eti ya anamuulizia mtoto wako saa 4 usiku. Unasema nini? Kuna kijana alikuja hapa nyumbani kwangu akiwa anamuulizia, unazungumzia Helen, kijana kibaka. Kwa nini hukuniita? Ah, mama, wewe ulikuwa na baba ndani, mimi ningewezaje kuja kukuita jamani? Mume wako na kile kipata, nakwambia tena nikienda huko kama kinafuka moshi asije kantia makwenzi bure. Nikaja nikang'oka nywele kama yeye. Nikaamua kukaa kando, nikaenda kumwambia mtoto wako wa kiume. Na unamjua tena mtoto wako wa kiume kwa mapuuza, kapanda kitandani kalala. Mimi nikaacha, wala hata sikurudi nje kwenda kumpa jibu, na wala sikwenda kwa mtoto wako wa kike kwenda kumwambia. Lakini yule kaka anaonekana kabisa tapeli wa mjini. Yule kaka tapeli wa mjini, yani hadi macho yake yanaonekana wenge wenge. Nitakuita siku nyingine, usijali shoga yangu wewe tena. Sasa Kibwaya, nataka uniambie zile pesa zangu nazipataje? Kwa sababu huyu mganga hakuwa mganga halisi. Unaweza kuzifata hizo pesa zangu na ukaweza kuniletea hapa? Nikapata pesa zako wapi tena jamani? Kule kwenye misitu ya kale. Ah, mama wewe kama unazitaka nenda kazifate, lakini mimi nguvu ya kwenda tena mama yangu sina. Mganga akiamua kinitafuna akanitoa sadaka, mimi nitasema nini? Ah, mama, labda subiri, endelea kuomba Mungu, labda tukute mtu hajachambia hayo makaratasi.
Yaani Kiriki, mtaa huu ulivyokuwa mbea, mtaa wote wanatuongelea sisi hapa nyumbani. Yaani leo nimepita nimepata maneno mengi huko mtaani, hakuna rafiki yoyote ambaye anakupenda wewe. Kiriki, unaweza kuamini wanasema eti watoto wetu wamekwenda huko mjini, sijui wanafanya kazi gani ya wizi, sijui vitu gani, wamepata pesa, wamekubadilishia biashara na wameweza kukupa maisha mazuri, na sasa hivi eti unatembea kwa mabavu ukiwa unatamba huku na kule, na wakaniambia na mimi eti nimeanza kunenepa japo kidogo.
Sasa Madani, nikuulize, utakaa hapo chini ukiwa unawasikiliza watu wa mtaa huu? Kwani wewe hujawazoea watu wa huu mtaa? Wanaongea mambo mangapi? Ina maana tunatakiwa tukae chini sasa, tujikumbate, tusifanye kitu chochote, tuwasikilize watu wa mtaa huu, kwa sababu wameamua kuweza kutuamulia hatima za maisha yetu. Waseme wanachokisema, kwani watoto wangu wameiba? Na hata kama wameiba, hilo linawahusuje katika hiki kijiji? Sina maana angalau wameweza kubadilisha maisha ya wazazi wao. Mimi sasa hivi nina biashara nyingine, watu wanapenda kuniona nikiwa nakimbizana na polisi.
Mimi nadhani Kiriki, hiki kijiji kina watu ambao wanataka kutuona tukiwa tumekandamizwa, tukiwa na umasikini tetete, tukiwa tunapata tu shida na matatizo. Wakaniona mimi nakunywa gongo na kulala huko barabarani, ndio furaha yao, watoto wetu wakiharibika wakiwa hapa nyumbani. Lakini sasa hivi kwa sababu watoto hawapo hapa na hawaoni kitu chochote kinachoendelea, basi wamekaa huko wanatuzogoa tu na kututupia vijembe vya hapa na pale. Mke wangu, mimi nafurahi sana hata kwa hiyo biashara ulioanza, kwa sababu ile ya kilimo ingekupindua mgongo sasa.
Mimi hakuna mtu ambaye ananitishia katika kijiji hiki. Ninaamua kile ambacho mimi nataka kukifanya katika hiki kijiji bila kuweza kumsikiliza mtu yoyote, kwa sababu hakuna mtu ambaye nikiwa sina chochote ananipa mimi chakula. Tumbo langu linahitaji kula. Ni lazima nifanye kazi kwa bidii ili niweze kula, hata kama nimepewa pesa. Kama sio mtu wa kujituma, hiyo pesa itajizalisha vipi? Wewe unawasikiliza watu wa kijiji hiki? Ai, mimi nimeshachoka bwana. Nimekuwekea ngararimu pale utakula. Mama, yani jana nimekaa kwa ule baba. Nimekaa mama mpaka saa 6 usiku. Mzee wapi hajatokea? Sijui kapata mtu mwingine. Na mzee nasikia kwamba kumbe kauza duka lake mama. Yaani nilivyofika pale, yule shangazi yake niliyemkuta, sijui shangazi, sijui ndugu, sijui nani. Kaniambia na pesa huyo. Tena yule shangazi kaniambia akiwa na pesa, yani uwaga anatetemeka tetemeka hivi. Nimpurure mpaka nimalize kila kitu. Nimesubiri wewe nikiwa na moyo wa matumaini. Wapi mamangu? 100,000 nimeipata, sijapata chochote, nimerudi nyumbani. Ina maana huyo baba alienda wapi? Hakurudi. Na kwa nini ndugu zake hawakukuacha ukapata kulala ili uweze kumsubiria? Kwa nini usiende kumtafuta leo hii? Kwa sababu kama ni mtu ambaye ana pesa, mwanangu, ni bora kuzichukua hizo pesa mapema. Wewe ni mrembo na kuamini kwamba unaweza kupata kitu chochote unachokitaka. Usimwachie mtu kitu ambacho unaweza kuwa nacho. Ni lazima tuweze kutajirika kwa namna yoyote ile. Lazima niweze kumwonyesha kaka yangu kwamba mimi ni zaidi yake. Mama, unataka kuanza mashindano tena na kakako huyo mlevi? Huyo si mlevi tu, anaweza kutusaidia nini? Yaani tukakae hapa kushindana na mjomba? Mama, hapa tunashindana na umaskini wetu. Tunajipanga na umaskini wetu mamangu. Yaani nilikuwa natamani niweze kupata hicho kibunda. Eh? Nilivyosikia tu hivyo masikio yalisimama kama ngedere. Huyo dadake mwenyewe anavyoongea. Yaani anaongea kwa ukatili kana kwamba vile hakupatiwa pesa. Lakini hata hivyo sio amnazo amnazo. Anaonekana kuna vichenji chenji. Manake kajumba anakoishi ni tofauti na haka kwetu. Mashindano na kaka yangu ni lazima yaweze kuwepo. Kwa namna alivyonifukuza kwa dharau, kwa namna walivyoniangalia kama kalmakenge. Ni lazima nikipata pesa, yani nikawatemee mate. Niwaonyeshe kwamba kila mtu anaweza kuzishika katika hii dunia, sio wao peke yao. Hata pesa zenyewe wanazo basi. Wana pesa za kunywa gongo na watu wenyewe wamepauka. Labda kwa yule binti yake mmoja ambaye yuko huko mjini, ambaye hatujuagi anafanya kitu gani. Anakuwa ananinyima mimi chakula. Angalia sasa hivi unavyopata riziki mwanangu. Wanakununua asubuhi saa 6 na jioni. Alafu kuna huyu nguruwe aliyekuja hapa jana. Huyu takataka huyu ni wa kuachana naye. Atatuzibia nyota mwanangu. Nguruwe tena mama? Ni nguruwe gani tena alikuja hivyo? Usitaki kuniambia Mangungu alikuja hapa. Yaani sitaki hata kumsikia huyo Mangungu. Shetani mwenye mguu mmoja yule. Yule baba amekaa hapa na kunisumbua. Ilikuwa ni kidogo tu nikapata kuleta panga niweze kuteremsha hayo makalio yake hapa. Kwa sababu ananisumbua, yani ashikuke, sijui umetukana wapi na yule nyadundo. Yule msichana wa kazi amekuwa tatizo. Na sijui kwa nini mamangu hataki tuweze kumuondoa pale nyumbani. Kiukweli msichana wa kazi yule ni kama na mapepo.
Na sio mapepo tu, hata ushirikina anaweza kuwa nao. Juzi yani ameniuzi, nikataka kumzaba kofi. Hivi unajua aliukamata mkono wangu? Yule msichana ana nguvu, anaweza kufanya chochote kule ndani. Na zaidi ya hivyo, nadhani kiukweli atakuwa anatumia mambo ya ushirikina. Mama yangu hajawahi kumpenda msichana wa kazi. Kwa nini ampende huyu?
Wakule bosi, hata mimi nimeshachoka. Kama ni vibongo vya namna hiyo ambavyo naleta nyumbani kwenu. Usungu unaweza tu kumfukuza. Wewe si ndo bosi mwenyewe. Mimi sihusiani naye na chochote kile. Kama nilivyosema awali, nitaka kumsaidia na kuwasaidia na nyinyi, lakini naona sasa imeshakuwa ni ushubwada kwa upande wangu. Nateseka, naishi kwa wasiwasi, yaani tusilale vizuri, najiuliza leo kitatokea kipi. Mimi naomba tumweze kumfukuza, fukuzieni huko, atatafuta kona atakwenda mwenyewe.
Natamani aweze kuondoka hata leo, lakini kipengele kilichoko ni mama yangu. Yaani mimi na kaka yangu tulipanga kabisa jana usiku tuweze kumfukuza, lakini mama anavyomkingia kifua nikana kwamba yule msichana tayari ameshamloga. Natafuta tu siku nimuingize kwenye 18 na nimuondoe pale nyumbani. Ni bora kutafuta msichana wa kazi mwingine kuliko yule, ni kama ibilisi. Yaani amekuja kuingia katikati yangu mimi na mama yangu. Anatumia muda mwingi na mamangu kuliko hata mimi ninavyotumia na mamangu.
Pole sana bosi, lakini wanasema kama mtu ni mshirikina, nyanyua Biblia juu kikakamavu. Lakini pia chukua maji ya baraka na mwagie, au unaweza kutumia mfupa wa kitimoto kama mtu ni mshirikina. Nakwambia tena, mambo hayatakuwa kama yalivyo. Nilisikia, lakini sina uhakika, lakini najua Biblia ni neno la Mungu na ushirikina ukai pamoja. Sijui tutumie njia hiyo tuweze kumwondoa kama atakuwa mshirikina kweli.
Namsubiria tu ateleze sehemu moja tu, alafu nimtupe huko nje kama takataka. Nitatafuta mwingine. Najua mama atateseka kwa muda mchache, lakini tutapata mwingine kama tulivyompata yeye. Kiukweli daktari amesema kwamba siendelei vizuri. Hali yangu inazidi kuzorota siku hadi siku, na sina madini chuma mwilini mwangu. Lakini pia amenishauri niweze kula mayai, niweze kula vyakula ambavyo ni maziwa, niweze kula nyama nyekundu, lakini pia na kuku na samaki. Na sina uwezo wa kununua hivyo vitu kwa sasa. Sijui nitafanyaje. Kiukweli hapa nilipo nimechanganyikiwa sana. Sina pesa yoyote ya kuweza kujitunza hata mimi mwenyewe. Kwa nini ujitunze mwenyewe? Ina maana hiyo mimba haina baba? Sina baba yake. Inabidi alee mzigo wake. Yaani wewe ukikaa ukianza kukaa hapo na kulia, mimi na mwenzangu Ramlitha tutakuwa hatuna kitu chochote cha kukusaidia, kwa sababu hapa tunakubeba kama mdogo wetu. Lakini huko mbeleni wewe itabidi uweze kujisimamia mwenyewe. Sisi kwa sasa hatuna kazi, tunachokipata ndo hicho tunakula sote. Sasa hayo mambo ya mayai, sijui unataka sijui nyama nyekundu, sijui samaki, inabidi umwambie baba mwenye mzigo huu aweze kuleta. Shangazi, tatizo ni kwamba hata nikiweza kumwambia hawezi kuleta chochote, na yeye pia hana kazi. Ni mtu ambaye hana chochote katika maisha. Maskini mimi, niliingia sehemu ambayo hata sikustahili kuweza kuingia, lakini nitafanya nini sasa? Ndo nilishaingia. Najitesa mimi mwenyewe na kiumbe kilichoko tumboni kwangu, lakini pia nawatesa na nyinyi ambao mmeweza kunisaidia. Najionea huruma na kesho yangu siijui. Umejaribu kuongea naye akakwambia kwamba hawezi? Usitake kufikiri kwamba mimi sijui huo ujauzito ni wa nani. Tayari nimeshajua mwenye hiyo ngoma ni nani. Sasa kama yeye hawezi kukulea, familia yake inaweza kukulea. Wale ni matajiri, wana kila kitu ambacho binadamu anaweza kukihitaji katika hii dunia. Sasa kwa nini usiende pale kwa mama yako mkwe ukamwambia kwamba umebeba ujauzito wa mtoto wake, waanze kuhudumia kama familia? Unakaa unajificha kama bangi bwana. Kiukweli mama yake hawezi kukubali, hasa nikiwa ni mimi. Nikiwa tu sio mjamzito alikuwa anipendi, na ilifikia sehemu hadi akanifukuza wakati nikiwa naumwa. Leo nirudi nimwambie kwamba mimi ni mjamzito, si ataniua yule mama alivyokuwa na hasira. Hapana shangazi. Na huyo mtoto wake mwenyewe ni kweli hana kazi, sijui kama anaweza kunitunza, sijui nitafanyaje. Natumai Ramlitha hatonifukuza hivi karibuni. Hebu nenda kachukue hizo karatasi za dawa, maanake hapa naona unanieleza vitu ambavyo haviniingii kwenye akili. Tuweze kuondoka pa. Mimi nina kikao kingine huko na mtu wa muhimu sana. Alafu jioni Tutakuja tuweze kuongea hiyo mada unayoniongelesha sasa hivi kwa sababu sielewi.
Bro, samahani kwa kukusumbua. Nimekuita hapa kwa sababu kwanza nataka kujua wewe na Maria mna mpango gani? Maria ameshakaa kwangu kwa muda mrefu sasa. Ni miezi miwili inakwenda kuisha. Haujahudumia kitu chochote. Maria ni mjamzito. Mimi sina kazi, Cheryl hana kazi, Maria hana kazi. Unategemea ni nani anaweza kumsaidia Maria? Ama mpango wako ni upi? Ama nimrudishe pale kwa mamako?
Umrudishe kwa mamangu? Kwani mamangu ndiye aliyempatia ujauzito? Maria ndivyo anavyotaka kuweza kurejea pale kwa mamangu? Anafikiri kwamba mamangu anaweza kumkubali? Hata kitokee kiama, mama yangu hawezi kumkubali Maria kama mke wangu mimi. Najipanga na nilisema kwamba nikiwa tayari nitaweza kubeba majukumu, lakini pia sikuwa na uhakika na bado sina uhakika kama kiumbe kilichobebwa tumboni kwa Maria ni cha kwangu.
Kwa hiyo unataka sisi tuendelee kumlea Maria kwa sababu huna uhakika mpaka pale utakapopata uhakika, then utakuja kutulipa pesa ambazo tutakuwa tumezitumia kwa Maria. Josephat, huwezi kukimbia majukumu yako. Kama ulipanda viazi, utalima viazi. Usije ukapanda viazi ukategemea kuvuna mchele. Ni kitu ambacho hakiwezekani hata siku moja. Tafadhali, naomba ubebe majukumu yako kama mwanaume. Mimi nitashindwa.
Yaani umeniita hapa kwa kuja kunieleza huo upumbavu? Hicho ni kitu cha msingi unaona cha kuweza kuniita hapa, hasa katika wakati mgumu ambao tuko nao sisi kama familia yetu. Najua hujali chochote kwa sababu wewe ni mhusika wa wizi wa dokumenti za baba yangu. Najua wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanatamani sana waweze kumwona mzee Isaac akiwa anaanguka chini. Ni mtu ambaye huna shukrani, kwa sababu kama mzee Isaac aliweza kukuokota ukiwa kama kinjindo, akaweza kukulia mpaka hapo ulipofika mtu mzima, na ukaamua kuja kumsaliti ukubwani, wewe pamoja na mdogo wake. Ah, nyinyi watu, laana inaowatafuta hamwezi kuiepuka.
Kama ndivyo unavyofikiria kuhusiana na mimi, ni sawa, mimi sijali, lakini ninachotaka ni wewe uweze kubeba majukumu yako. Swala la baba yako kupoteza dokumenti zake, anajua mahali dokumenti zipo na wala hili halina msiri wowote, kwa sababu Cheryl alishamfuata baba na kumwambia kwamba dokumenti anazo na alizichukua yeye. Kwa hiyo tafadhali, naomba mnitoe kwenye masuala ya dokumenti kwa sababu sihusiki. Nawezaje kuiba dokumenti ambazo nazitumia wapi? Na zinanisaidia mimi nini? Mimi nilikuwa ndugu wa baba? Think. Na uache kunibebesha mzigo ambao sio wa kwangu. Mimi kukaa na Cheryl haimaanishi kwamba nimemsaliti baba, lakini kama ndivyo mnavyowaza na mlivyoamua ni sawa, naweza kuendelea hivyo, lakini sitokuacha uweze kumwacha Maria tukamhudumia sisi.
Yaani mpenzi, jana nimekuja nyumbani kwenu, nimesimama masaa 3 nikiwa nakusubiri. Ha? Nimekupigia simu yako, simu umezima. Nikamuona bahati nzuri mdada mmoja ametoka kule ndani kuja kutupa takataka, nikajua huyu msichana wa kazi wa huko ndani, nikamtuma. Lakini nako mpenzi hukutoka. Hebu niambie mpenzi wangu wa roho yangu, ina maana unataka mimi niweze kuumia roho, niweze kuumuka bila kukuona, ama shida ni nini? Mbona unanifanyia vituko vya namna hiyo? Au kwa sababu ushajua hali yangu?
Unajua Oscar, sasa hivi nyumbani kuna mambo mengi sana. Hata nilichokuitia hapa sio kwamba eti nilikuwa nataka niongee na wewe maswala binafsi, ni maswala ya kazi. Sasa nashangaa unaponiambia kwamba ulikuja nyumbani na hakuna mtu yoyote ambaye alinipatia taarifa. Yaani ule msichana ambaye yuko pale nyumbani, mfupi mfupi hivi, kavaa wigi kama vile katani ambazo zimekatwakatwa zikaunganishwa. Ni mwenda wazimu yule msichana.
Tena huyo msichana mwenda wazimu kweli, alienda mbali zaidi na kutaka mimi niweze kumlipa ili aweze kukuita wewe. Nikashangaa ni msichana wa namna gani yule msichana, hana adabu, hana heshima hata kidogo. Yaani wewe ni bosi wake na unamlipa, na nimemtuma aweze kwenda kumuita bosi wake. Hajui kama ni masuala ya kazi au ya nini. Karukia pale kashasema mpenzi, nikamwambia ndio ni mpenzi wangu na nampenda sana. Basi kaniitie. Ameingia ndani puruchu, hakutoka tena.
Pole sana mpenzi, nitakaporudi nitaongea naye, lakini kwa sasa naomba kwanza tuzungumze masuala ya kazini, alafu baadaye tutaendelea na hiyo mada, kwa sababu kadri ninavyoendelea kuzungumzia kuhusiana na yule msichana Yaani ndivyo ninavyopata hasira na kigugumizi. Sitaki hata kumuona nyumbani kwetu. Kama sio mama yangu, ningeshamtoa huko nje muda mrefu sana. Mpenzi, nina ombi kwako. Inabidi uweze kuikatisha likizo yako, uweze kurejea kazini. Kwa ajili ya kusaidiana na yule nyangumi aliyekuwa anakataa uweze kumsaidia. Hana mtu wa kumsaidia, kazi zimemzidia. Na tuna project za kuweza kupresent.
Yaani mimi tena kufanya kazi na yule dwarf? Yule dwarf kufanya naye kazi ambaye amekuwa akinipiga danadana na kutaka kuniharibia kazi yangu. Kwa nini mpenzi unipendi kiasi hicho? Kwa nini unirudishe mikononi kwa yule dwarf?
Sikuwa na namna mpenzi, baba ndivyo alivyotoa oda. Oscar, hii ni nafasi ya kipekee ambayo umepatiwa ya kuweza kufanya vizuri na angalau kubaki katika kile kitengo, kwa sababu kinahitaji kiongozi. Ramlitha hawezi kurejea tena hapa, wala babangu hataki kabisa kumuona. Kwa hiyo atakayekuwa kiongozi ni nani? Mpenzi, hebu tusibishane. Chukua hii nafasi. Kesho kazini saa 2 asubuhi. Baba, nilijua kweli mpende mama yetu. Na hata kama baba ndo kweli kumleta mwanamke tena kasichana kadogo kale kabinti kadogodogo kama nilivyokuwa mimi. Tabia gani hii baba? Unataka kutufundisha mambo gani katika hii nyumba? Ndani ya nyumba ya mamangu? Nisamee baba kwa kusema hivi, lakini kiukweli umetukosea. Nilitamani kuweza kutoka hata na kisu niweze kumkimbiza, lakini nililifikiria gereza nikiwa katika umri mdogo.
Sasa nisikilize nikuambie wewe Nyongea. Unanisikia vizuri? Mimi ndiye ambaye nitaamua ni kitu gani ambacho unakitaka katika hii nyumba. Sio wewe, sio mama yako ambaye atakayeamua. Kama mtu anaona kwamba hawezi kukubaliana na yale ambayo mimi nitakayoamua, anaweza kuamua na kwenda popote pale anapopataka, kwa sababu simpi mtu mlango wa kuweza kujieleza wala wa kujiamulia kile anachokitaka. Ihali mimi ni baba mwenye nyumba hii, nimewavumilia na kuwafuga sana nyinyi kunguni.
Unatuita kunguni leo baba, wakati ukipata shida, ukiugua, ukipata chochote kile, sisi ndo tunakuwa familia yako. Baba anakuambia yule mwanamke hatoingia huku ndani. Niko tayari kuweza kusaidiana na mama, na kama unataka kujichimbia kaburi lako mwenyewe baba, nenda kamlete yule mwanamke aje tena hapa nyumbani, alafu akutane na mimi. Baba, unajua mimi siogopi. Jamila anaweza kufanya kitu chochote kile baba. Kama niliweza kuyatoa maisha yangu rehani kwa sababu yako, niko tayari kuyatoa maisha yangu rehani kwa sababu ya mama.
Angalia panya niliyoitengeneza eti inanigombeza. Panya niliyoweza kuitengeneza leo inatoa harufu inataka kunivundisha. Mtoto, kama unataka kujua mimi ni nani, jaribu kugusa mgeni yoyote ambaye nitakayemleta hapa nyumbani. Nadhani ni wakati wa wewe na mama yako kwenda kutafuta mahali pa kukaa, lakini sio mgeni wangu mimi kwenda kutafuta mahali pa kukaa. Yaani mnataka mnifukuze katika nyumba yangu. Sasa nyinyi ndio mmekuwa wanaume. Wewe kama umekuwa mtu mzima, nenda katafute bwana akuoe, nipate hata ng'ombe mimi. Manake huna faida, unakula na kujaza tu choo.
Nashukuru baba kwa maneno yako, lakini angalia, kati yetu na wewe nani ambaye atakayeumia zaidi?